Halo Baby Nai, mambo?
Sasa habari yako?
Safi, umelala?
Ya, bado nipo nyumbani.
Sawa. Mbona sana kwenye Instagram yako kama umekichafua tena, vipi kulikoni?
Uchafu vipi tena?
Sinaona umemposti Nabii Shilla.
Hey.
Sasa pale umemposti Nabii Shilla, alafu yani umeposti clip zake kama vile akiwa kama anafanya drama fulani hivi.
Ndio.
Ehe, zinazohusu mambo yake. Sasa mimi nikashangaa tena, wewe sauti hizo umezipata wapi?
Ah, hizi mbona bado zimesambaa? Zimesambaa mbona?
Kumbe wewe umezipata mitandaoni?
Yeah.
Sawa, pia pale nimeona umeandika kwamba eti alikutongoza, si ashakutongoza, si anataka kuwa na wewe, ukasema hapana, ukaogopa kuwa na mtumishi wa Mungu, kumbe sijui tapeli.
Sasa vile vya kawaida vya wanaume hivyo. Kawaida.
Sasa wewe nyinyi mlikutana wapi na Nabii Shilla mpaka alikutongoza?
Jamani. Kani Nabii Shilla, kani Nabii Shilla sio binadamu kwa sababu hawezi kutongoza.
Kukutana anaweza wewe si mwanaume bwana.
Basi hiyo mimi kitu cha kawaida.
Kwenye mlikutana wapi?
Yaani jua tu hivyo. Siwezi kuongea uongo.
Au ndo kwenye harakati za kutafuta mme?
Before.
Kumbe before hata kama hujaanza harakati zako za kuingia barabarani kutafuta mume, kumbe mlishakutana.
Yeah.
Sasa pale ujue kiukweli mimi ndo nimeweza kuziona kwako zile clip zile, anaambia tu sijui kuku kafanyaje sijui. Nikasema yeye kazipata wapi?
Nitapeli yule kaka. Na huu ndo wakati wake na ni muda wake wa unajua huwezi kutumia jina la Mungu kumpe yake, eh? Huu ndo mwisho wake. Kwa sababu wote walio watapeli, wote sasa hivi sikufichi. Alio watapeli wote watanyanyuka, wote watanyanyuka.
Sasa kuna mmoja anaona kama ni mtu ambaye yupo nje ya nchi, ile moja aliyopost ile.
Na ndio hivyo nakwambiaje, wote alio watapeli watanyanyuka na ndio mwisho wake.
Unajua mimi nilifanya naye interview nyuma nyuma kidogo, nilifanya naye interview kabla ile ambayo amefanya kwenye ndege ile juzi juzi hapo. Nilifanya interview nikamuuliza bwana kuhusu haya masuala bwana, watu wanasema yeye tapeli bwana, kweli bwana pesa anapata wapi zote hizo? Akaniambia yeye ni mkulima anafanya kilimo Morogoro.
Sasa nakwambia hivi, sikia nakwambia. Ile Shilla collection sio ya kwake, mtu kanunua brand yake. Ile vilimo vyote sio vya kwake, watu wamenunua brand. Hana lolote, ni mtapeli mkubwa, ni tapeli tu. Yaani maisha yake ni utapeli kwa kutumia jina la Mungu. Hana lolote. Hana lolote, ni tapeli yule kaka, ni tapeli. Umeelewa? Mimi alivyonitakaga njoo tuonane, nikajua mtumishi wa Mungu kweli before, lakini baadaye sasa kuniambia sijui kama ukimwi sijui mimi, nikaona huyu ni mwanamume ni tapeli, ni mwizi, yani hivyo, ni malaya, afu ni malaya, ni malaya sana yule kaka.
Alisema kwamba amekuona una ukimwi.
Ameniambia nikapima ukimwi hizi nale naye. Anakuwaga na vipimo vyake. Anabeba vipimo vyake. Mimi nikaogopa kutembea na watumishi wa Mungu. Nilikuwa naogopaga hivyo. Yaani bora wafanye wengine. Mimi hapana. Mtu anaye jina lake afu katembea naye unaona ya sio sawa.
Haiko sasa ndio hatua aliyofikia sasa hivi.
Yule ndio mwisho wake. Yaani fanya yote, ni bora ufanye tu mambo yako tu, usihusishe jina la Mungu. Kama tapeli tapeli, fanya malaya, fanya. Lakini ukisingizia mwavuli wa Mungu afu unafanya mambo ambayo sio mema. Sio na pale technique za unaenda nyumbani kwa mtu unaita kuku, kumbe una sumu ya kuku, una sumu ya kuku. Toka hapo unaambia fumbeni macho, fumbeni macho. Toka hapo anamlisha kuku, anamchoma ile kuku. Toka hapo baada ya dakika 15 kuku anakufa. Oh, unaenda hakuna, ni vitu ambavyo ni vya uongo, ni uongo, ni uongo, ni tapeli. Mimi tuna watumishi mfano, naweza kukwambia mfano kama Mwamposa, si ndio? Mwamposa utakaa nyumbani ukafungulia TV. Anakuambia nyanyua maji juu, unachukua maji yako kwenye ndoo. Unaangalia kwenye TV, si ndio? Anaombea yale maji, unakunywa, watu wanatapika ilizi. Ndio watumishi wa Mungu wa kweli, umenielewa? Lakini kuna watumishi wengi wa Mungu mpaka akuguse, mpaka kufanyaje. Unaweza kwenda pale kwa Mwamposa, hata asipokukaribia, hata asipokugusa, unapona. Umenielewa? Lakini sasa huyu nabii Shilla huyu ni tapeli, lakini ndio mwisho wake unafika.
Sasa mimi nikaogopa, nikasema sasa huyu tena wewe unavyoposti tena hivi, afa na yeye akiamua labda akutafute, mfano mawazo tu, unajua dunia hii.
Na hii alipost, mimi nimechukua kwa Jim Mafufu. Amepost hizo, mimi ndio nikachukua kwake. Kwa hiyo tayari sasa mbaya.
Kwa hiyo hizi za nani, hizi za utapeli hizi Jimmy Mafufu kumbe ndio umezitoa kwake.
Nimetoa kwa Jim Mafufu. Tena alikuwa hata ambia mfano kama nani mfungua kodi kaziposti. Jimmy aliposti usiku. Mimi nikawa kuchukua, mimi nikaamsha nazo asubuhi. Ndio maana kama vitu ajabu, lakini
Sasa hili jambo ujue ni ukubwa hili jambo hili, kwa sababu imegusa imani za watu hapo.
wale wote walio watapeli, si kuna mmoja kwa umeona ile kuna hapa na dili la gari kwa mtu anauza gari, sijui nimpigie. So umesikia ile clip?
Nimesikia V8 atakayouzwa.
Dada wa nje.
Hapo anaambia ukiuza njoo na hela zote huku nikupe utajiri. Ina maana zile hela anakuja alikuwa anataka aje kumpiga. Unajua anafanyaje? Ukishamletea hela mchungaji anakuambia nenda, hizi hela naziombea, utaenda kupata hela huko, utapata mafanikio huko. Wanaofanya ni matapeli. Nafikiri ana uwezo wa kupanga hizo nyumba zote kubwa zisipokuwa utapeli, ni utapeli. Ukienda kwa Jimmy Mafufu utaona. Jimmy anamwambia nilishakwambia achanga na hivi vitu. Mimi kwa sababu sijafungua kanisa, nimeona sasa imani yangu bado haijatosha kufungua kanisa. Mungu ataponiwezesha nitafungua kanisa, lakini wewe sasa hivi kuanzia leo sitaki uniambie, kwanza kaambia sitaki uniambie nizifute kwa sitaki na sitofuta ngo. Wewe kwa Jimmy Mafufu ndio mimi sitaki kwa Jimmy. Mwisho wake umefika.
Hii hatari.
Na mimi nakwambia naenda kufungwa wewe kaka.
Sasa hapo atafungwa hapo kama wale aliowatapeli labda kama wakija na
Watajitokeza. Unajua watu wanalia kimoyo. Mfano kama mimi siku hiyo nataka mimi angenitapele fidi kesho. Mimi ningekuwa kwanza kujitokeza. Watu watajitokeza wengi. Kuna mmoja kama mdhulumu swali jiwe la dhahabu, umeelewa? Mdada tena anatapeli sana wadada, anawalala sana maskini ya Mungu sana. Wewe ukikata simu naenda kwa Mafufu utapata story nzima.
Moja kwa ningia kwa ipeja Jimmy Mafufu kwanza. Wewe bwana wewe nitakujia kwanza. Maana Jimmy Mafufu yule mimi namjua pia yule apindishagi mambo Jimmy Mafufu.
Mimi nilikuwa chizi kabisa. Yesu kaniponya. Umenielewa? Maisha yangu nilikuwa wasiwasi, mimi Yesu kanifanyia vitu vingi sana. Hata kama nafanya ujinga kibinadamu, lakini sijawahi kuwa nje na maadili yangu. Ndio maana huwa nikitaka kutoa kitu naangalia kitu ambacho kimkwazi mtu akimfanyaje. Hizo zishatambaa mitandaoni tayari, zisambaa, muona hizo hata issue kubwa ndugu yangu. Lakini ukishasambaa mitandaoni huwezi kukizuia. Huwezi kukizuia.
Hajakupigia lakini Shilla. Nabii Shilla hajakupigia wala nini?
Hawezi kunipigia kwa sababu hawezi kunipigia. Ananipigia kwa dhumuni lipi? Akati anaongea hayo mambo, unajua nikwambie kitu. Yule aliyekuwa anamuelekeza, na yule alikuwa mtu wa Mungu yule. Kwa sababu pale alikuwa anamuelekeza mtu ili akafanya tena akafanya ujinga. Huyo ndio aliotoa nini? Aliotoa hizo siri. Huyo kaka, maana walikuwa wawili tu. Na alikuwa anamrekodi. Of course alikuwa anamrekodi. Aidha walikutana sehemu wakawa wanaongea au alimpigia simu huyo kaka akawa anarekodi. Simuona akamwambia hivi, nakufundisha najua ndani ya siku moja tu utazoea. Umeona eh? Kwa hiyo alikuwa anamfundisha, maybe alikuwa anataka amsaidie kwenye kazi zake. Umeelewa vizuri? Huyo kaka ana kidogo maybe ana unania, ana ukakasi ndani yake, ni labda ana hofu ya Mungu. Na ndio maana kazitoa. Kwa hiyo Shilla kadili na huyo kaka. Ndio hivyo. Wala zimeshasambaa hizo. Utaziona leo ndo habari itakuwa ni hiyo.
Ngoja kwa nimpigie kwanza naye Nabii Shilla nimpigie afe nimuulize kulikoni bwana, mbona kama tuelewi elewi?
Hawezi kupokea simu yako, afu naomba urudi kama akipokea simu.
Ah, sawa. Halo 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 halo. Sasa ngoja nimpigie Nabii Shilla sasa hapa ili tuweze kuba.
Bonyeza nyota kisha nyota kupata mwito huu.
Halo.
Halo kaka Nabii Shilla.
Habari.
Safi, mimi tu bwana. Ya, nimeona kuna clip bwana zimesambaa mtandaoni Nabii, sijaelewa kuna nini, nikataka nipate evidence kutoka kwako wewe mwenyewe. Nieleze.
Wanatengeneza mavoice, sio mimi. Sio sauti zangu mimi.
Unasema? Unasema?
Sio sauti zangu mimi.
Lakini wewe pia umeziona.
Vipi?
Wewe pia nao umeziona mitandaoni pia.
Vipi vipi?
Hakuna clip unaona kama si kama vile unamfundisha mtu labda si habari za
Hapana, sio mimi.
lakini umeziona mitandaoni.
Sijaangalia.
Tunaongea tu Nabii kwa utaratibu.
Sasa nishakwambia sio mimi na sijaangalia, unataka nini sasa?
Sawa, nisamee Nabii kama nimekosea, lakini tu nimekupiga kwa sababu nimeona mitandaoni watu kuna mijadala afu na wewe upo kimya kweli, tulikuwa tunataka tupate.
Sio mimi. Kama watu wanauamini mimi wanatengeneza ni mtu wa sauti sa ya sio mimi.
Sawa, lakini pia kuna ile kauli, kuna interview ulifanya juzi, kuna ile kauli ulisema kwamba Yesu pia alikuwa ni tapeli. Kama imetamka siku kwenye jamii, amekata simu. Nabii amekata simu.
Halo?
Bibi Nai, nimempigia Nabii Shilla amepokea na tumeongea.
Kasemaje?
Kasema sio yeye, watu wanamtengenezea sauti.
Muongo mkubwa.
Ya, lakini nilipomuuliza kuhusu ile ya Yesu ni tapeli, amenikatia simu.
Nakwambiaje? Sikia nikwambie. Ile sauti na kwake au sauti imetengenezwa hii?
Mimi sijui, yaani mimi sijui chochote kwa mujibu wake, ndio maana nikampigia.
Au hivi sikia nikwambie, ufuatilia page ya Jimmy Mafufu afu uje unipigie.
Basi sawa, haina shida. Lakini mimi nimemuuliza kabisa bwana, umeziona? Ah, sijaziona mimi. Sasa sio wewe vipi tena?
Muongo bwana wewe.
Sio mimi. Sasa bwana kwa kuwa ndio maana nikaamua nimpigie na yeye mwenyewe pia nimsikie.
Bwana wewe muongo na
Yeye amekanusha bwana kwamba sio yeye. Sawa, lakini kwa sasa hivi tubaki tu kwenye njia panda, we don't know.
yani kweli.
Ah, sawa bwana nani Baby Nai. Basi Baby Nai mimi nitakucheki basi.
Wewe mcheke hapo Mafufu muone Jimmy Mafufu hapo. Wewe soma, ukishasoma utajua ni kweli au sio kweli.
Bahati nzuri pia huyo ni rafiki yangu. Ngoja kwa nimpigie pia.
Ah, poa.
Ah. Hello brother Jimmy.
Yes, unasemaje?
Salama bwana, mimi Ah, basi sawa.
niko kanisani.
Basi ukitoka kanisani basi brother tuongee kidogo. Haya, Jimmy yupo kanisani.